Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana tukutana kwa zora matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na madada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah, lakini vile vile mtoto wake mwingine ambaye ni D Dylan. Ameweza kuposti hapa hivi kwenye page yake ya Instagram Insta story ikionyesha mtoto wake Tiffah akiwa amelala, lakini video nyingine ikionyesha watoto wake wakiwa wanacheza. Wakiwa wanacheza cheza, si wanachezea si vitu gani hivi wanatengeneza tengeneza, unajua watoto wakishua mambo ni mengi kweli kweli, lakini watu wanasifia kwa Zari jinsi palivyo, ndani palivyo, kitandani palivyo, wasema kwamba Zari kwa kweli ni msafi, Zari ni msafi, mazingira yako safi, ana haki ya kuwatukana Watanzania kwamba tunalala chumba kimoja na cockroach, kwa sababu wanaokaa kwenye mitandao na kumtukana Zari walio wengi unaambiwa ni wale watu ambao maisha yao ni ya kawaida sana, maisha ambayo ni ya chini. Lakini kuna watu wengine ambao wana pesa lakini wanashinda kwa mitandao, wanakuwa wanakosoa watu wakubwa. Tukimchukulia kwa mfano Mange Kimambi, sidhani kama ana maisha ya kwamba ya ziki kivile, yani kiasi kwamba akose hata milioni. Anaweza kawa na maisha yako safi, lakini ndio hivyo anaamua kuchambana na Zari the Boss Lady. Watu wanasifia kwamba Zari kiukweli kwake ni pazuri, chumbani wanakolala watoto, wanakolala yeye, mambo ni safi kweli kweli. Hem, tuangalie kwanza hizo video ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuposti, lakini pia tuone wadau wanasema nini kwenye comments baada ya hizo video kwanza imepostiwa na Zari the Boss Lady kwenye Insta story yake, watoto wakicheza wakifurahia maisha
You know you're not sleeping. Why are you pranking me? Why are you doing that? I knew she wasn't sleeping. Bro. Hmm? Did you see
Back to Lego, baby.
what? I knew you were doing something else. Not pretending to be sleeping. For real. For real. Did you see what your sister did to me? Bobs. Your brother doesn't want to look at me. All right, I'm out.
Yay.
You messed. You messed big time. You messed. I'm out. Clean your mess. Clean your mess. Later. It's a lot of mess. You know that, right? I'm not going to be here when Auntie complains. I'm going to be in my bed and you guys are going to be on your own.
And we're going to have so much fun.
Uh-uh. I'm out, bro.
Peace.
Peace.
Peace out.
Peace out.
kama ulivyotoka kuangalia. Wanasema kwamba jamani, Zari mbona anamsuka huyu mtoto? Hapo kwa kweli anakuwa anazingua sana kumsuka huyu mtoto wa kiume, anakosea sana kwa sababu anamfanya aonekane ni wa kike. Sasa kwamba kwani wamelishwa nini, mbona wamenenepa? Yaani watoto siku hizi wananenepa kweli kweli, yaani wako vizuri wote, wananawili sana. Of course ukimwangalia Tiffah, ukimwangalia Nillan, wananenepa sana kiukweli, wanakuwa alafu wanakuwa na mili. Pesa zipo, wanakula vizuri, watoto wanakuwa hawana hata stress yoyote, ndio maana wananenepa, wanakuwa vizuri kweli kweli. Basi kwamba mtoto huyu wa kiume Asivi naye pia amefanana na dada yake, wamefanana kabisa. Wote naona wanapita, wanafanania, wanapita mle mle. Basi kwamba Tiffah ameshakuwa, anaona sasa hivi Zari ameshapata watoto wa kutuma, hata kama yupo watapika wenyewe. Basi kwamba nampenda sana Tiffah, kiboko ya wenye vielehele. Basi kwamba kushindana na huyu dada ni kama unajiumiza mwenyewe, maana kuna watu wanaiga na kila wakiiga wenzao wanakuja na kitu kipya. Ujue bwana mwenye hela hajifichi, mwache kuiga, mnajiumiza. Haya sasa dada hela anayo huyu, lazima mtukubali kwamba pesa anayo na ametuzidi vitu vingi sana. Wasema hilo, hiyo limo zina kodiwa South Africa. Hiyo limo zinakodiwa South Africa, okay? Wasema kwamba he don't know I mentioned if the limo was rented. Wasema kwamba dada wapi, nimeandika ni bilionea. Zari ana pesa ila sijasema kwamba ni bilionea. Wasema kwamba Nillan aligoma kuvaa, alipendeza, lakini wasema kwamba alafu kuna mimi na nikimwangalia Zari tu nasema kwamba huyu ni mwanamke tajiri hata bila kuniambia ana pesa. Ukimwangalia tu Unajua huyu hapa ana maisha mazuri. Wasema kama hii ndo fake life basi na mimi nataka ni fake. Wasema eti fake life jamani, haki wenye wivu wanaumia kweli kweli. Zari ni tajiri jamani, tukubali tukatae. Huyu mwanamke anaye pesa na yuko vizuri kabisa. Tutasubiri sana, mtasubiri wenye wivu, mtachukia, mtakufa na vijiba vya roho. Wasa kwamba kama mnaweza igeni na hiyo sasa jamani, hawa watoto ni wakishua, angalia tu ndani palivyo pasafi, mpaka wenyewe unafurahia kuangalia hii video. Wasa kwamba T mama always yuko vizuri sana. Wasa kwamba jamani, mimi namfurahia sana Zari anavyolea watoto wake, yani anaonekana mwenye furaha siku zote. Mimi nafurahia mno, natamani na mimi hata ningekuwa na robo ya utajiri wa Zari niweze kulea wanangu waishi vizuri. Wasa kwamba Zari tusamee mama, this is another level, wewe ni kiboko kweli kweli. Wakuiga jamani, mje sasa, mpambane na hali zenu. Zari ni kiboko jamani. Zarina Hassan, wewe ni queen of queens, malkia wa malkias. Kwa hiyo wanamkubali kweli kweli. Wasa kwamba your mother anawakuza vizuri. Jamani, kwa watoto wa star kuchanganyika hivi na watoto wa hali za kawaida nafurahiga kweli kweli. Wasa kwamba Zari apewe maua yake jamani. Angalia anavyolea watoto wake, wanakuwa katika misingi iliyo bora, yani mpaka unafurahia mwenyewe kumtazama mtoto anavyokuwa wa Zari. Sasa kwamba watoto wamekuwa wanene siku hizi, wamekuwa kuliko walivyokuwa miezi mitatu nyuma. Okay, wanasema Zari, Zari, Zari ni mama bora, anajitahidi sana kuwalea watoto wake katika misingi iliyo bora. Wanakaa kishua, wanakaa kitajiri, mpaka mimi mwenyewe nafurahia sana tu. Nafurahia jinsi ambavyo wanakaa. Wanasema kwamba Zari malikia, Zari my queen, Zari tajiri, Zari bilionea, watoto wa kishua. Jamani, hii nasemaje? Nasemaje? Hakuna kama Zari the Boss Lady East Africa kote. Nitafutieni mwanamke yeyote ambaye anafanania na Zari the Boss Lady aje hapa tulinganishe, halafu mniambie Zari, halafu tuambie Zari na huyo mtu wenu nani ni bora zaidi. Wanasema kwamba kiboko ya wenye vielele wote na wenye chuki na roho mbaya juu ya Zari, nadhani sasa hivi wamefikia hatua sasa wamesalenda wenyewe, wamekubali kwamba Zari ni habari nyingine na hawamwezi kwa lolote. Nasemaje, Zari ataendelea kubaki number one siku zote na mtabaki kuumia tu. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtako hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ni kwa subscribe, baada ya kama kingine kusema mara moja, maana yake hapo kumenya kicha kabisa kwa taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless, lakini kama nilivyosema usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo kila siku tunapita nazo kwa wakati. See you once you see me kwa info na updates za kutosha daily. Endelea kuwa nasi wewe mwanafamilia wa Together Online. Naitwa Kelly Mr. Bet wako wa kila leo na kusogezea info zetu